Tunaambia viongozi wetu wote, wakubwa kwa wadogo, we stop this politics, we go back to work. Kila mtu alichaguliwa afanye kazi. Hakuna mtu alichaguliwa kuzurura, hakuna mtu alichaguliwa kutembea huku akisema watu sijui wafanye nini. And we want to say from here, Mathioya constituency, the people of Mount Kenya are united. They don't need anyone to unite them. They are already united. It is the responsibility of all leaders to go back to work and wafanye kazi ile walichaguliwa. Rais, naibu wa rais, wabunge wote, kila mtu aende kazi yake. Hawa watu wameungana, they don't need anyone to come to unite them. Hawahitaji mtu kuja kuwaunganisha, wameungana. Sisi ndio tuungane, tuwafanyie kazi.
Mimi kaunti yangu imeungana na Nyandarua pande hii, imeungana na Kirinyaga hapa chini, imeungana na Kiambu hapa chini. We don't have internal war. Mimi sijasikia watu wa Murang'a wametoka hapa wameenda Kirinyaga, Nyandarua ama kule Kiambu kuiba mbuzi ama kuiba ng'ombe. Sisi hatuna hizo internal war. Mimi nataka kusema wananchi wa Mlima Kenya tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunaangaliana na hakuna kazi ya kuunganisha mlima. Kazi ile tuko nayo ni kazi ya wananchi kuhakikisha mwananchi amepata bei nafuu ya maziwa, kuhakikisha kahawa ya mwananchi imepata bei nzuri, kuhakikisha majani ya mwananchi haipotelei kule Mombasa. Hiyo ndio kazi tunataka kuwafanyia. Kazi yetu ni kuhakikisha mumeunganishwa na umeme. Kazi yetu ni kuhakikisha barabara ziko sawa. Hakuna kazi ingine. Hiyo kazi ingine inaambiwa sijaisikia.
Kuuliza leo mchana hadharani, Rais, kuna watu ulipatia kazi na wameshindwa na hiyo kazi. Kama wameshindwa na hiyo kazi, mimi na Ichung'wah na Ndindi tunaweza fanya hiyo kazi. Kana mutira tatu ungehota. Tunaweza hiyo kazi. Mount Kenya and Kenya, there is no shortage of leaders. Na mumeona vile tumekuja hapa Mathioya, we have transformed this constituency. Si rahisi.
Ndio mimi nimewaambia kwa heshima. Kama ni heshima, sisi kama viongozi tuheshimiane. Lakini la muhimu zaidi tuheshimu wale walitupigia kura, wakatupea serikali, wakatuambia tuboreshe bei ya maziwa, ya kahawa na ya majani chai. Haiwezekani wewe utuambie ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi. Kama ni kahawa, hivyo nimesema, iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai, ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction, haiuzwi. Sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. I want to tell them today, when under the Uhuru Kenyatta administration I fought state capture of our economy, I did not fight it because I never liked those who were in government then. I fought state capture because it is bad for our economy. Even today, I will fight state capture by those who are in power today, those who want to impoverish the people of Mount Kenya by demanding 3 shillings per kilo of coffee sold from our region, by demanding that all the tea sold from this region must go through their brokerages so that you enrich yourself at the expense of the people. Then you tell us to unite so that you may auction our votes for your own benefits.
Tulikuwa tumefika hapa tukiwa na sherehe ya kufungua hii kanisa, na ndio tumekuwa hapo, na saa ile nimeambiwa mko hapa nje, nikasema nimsalimie watu ya Kayole. Tangu mtupatie nafasi ya uongozi, sijapata nafasi ya kuja kusema asanti. Nataka kutoka kwa roho yangu ndani, watu ya Kayole, asanteni sana.
Mimi najua nimeona iko shida ya watu ambaye walibomolewa, si ndio? Na nimeona mumeandika vizuri ya kwamba mteue kamati ya watu wachache ndio mkuje niketi na nyinyi. Mtakubaliana? Mimi ningetaka wale watu ambaye walipata shida hii ya ubomoaji, ambaye ni kitu tulikuwa tumeahidi wananchi haitafanyika kwa serikali yetu, mimi ningetaka niwasikize na nitapanga na Mheshimiwa Mejja Donk wakuje ndio tukue na nafasi ya kuongea. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Ya pili, serikali yetu imetangaza ya kwamba tutarudisha ile mpango wa kazi mtaani, ndio vijana wetu wapate nafasi ya kufanya kazi. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa hivyo hivi karibuni mtatangaziwa mambo ya kazi mtaani, ndio vijana wetu wapate nafasi. Ya tatu, ningetaka pia kuchukua nafasi hii kuuliza maafisa yetu ya usalama, maafisa wa polisi wasihangaishe vijana, wapatiwe nafasi wafanye mambo yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa hivyo vijana, mimi nimeshukuru sana, na mnajua mimi vijana ninapenda nyinyi, si ndio? Si ndio? Na mimi nitapata nafasi nikuje ndio tuweze kupangana tukiendelea mbele. Kwa hivyo pia nataka nimshukuru mjumbe wa area hii, mheshimiwa ambaye anaendelea kufanya katika area hii. Pia huyu Mheshimiwa Gakuya, huyu Bazu wa Embakasi North, ndio tegemeo letu ya kuchunga maslahi ya watu ya Nairobi tukiendelea mbele. Kwa hivyo tungetaka muendelee kukaa na yeye. Tumekubaliana? Tumekubaliana vijana? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, nimeshukuru sana na nitakuja kutembea. Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa niko na Mheshimiwa Mejja Donk, pigia makofi. Hapa niko na mjumbe wa Maragwa, Mary wa Maua, pigieni makofi. Hapa niko na senata wa Murang'a, Joe Nyutu, pigia makofi. Tuko na mjumbe wa Roysambu, Mwafrika, pigia makofi. Hapa tuko na MCA Mofaya, pigia makofi. Na hiyo yote ni timu moja. Asanteni sana vijana wetu, Mungu awabariki. Thank you.
Usituangushe. Tuko na Mheshimiwa Deputy Rais hapa na mnajua ndiye baba yetu. Tuchukue kila mtu 1 minute majina, alafu na mahali mtu anafanya nini anasimamia. Asanteni sana. Nitaanza na upande wangu wa kulia, alafu tukuje pande ingine. Thank you very much.
Your Excellency, Church and the protocol observed, I'm Dionysius Mwangi Waithira, Kawaithira, Githurai Ward. Asante.
Your Excellency, my name is Martin Waithaka Wairobi. My name is Martin Waithaka Wairobi, representing the great people of Mowlem Ward, Embakasi West constituency. Shukran.
Your Excellency, naitwa Martin Mbugua, MCA kutoka Mutuini Ward, Dagoretti South. Asante.
Excellency, my name is Peter Wahinya Njau, ninachaguliwa ward inaitwa Pangani. Asanteni sana.
Kwa majina ni Sospeter Githahu Mombi, nawakilisha wadi ya Roysambu in Roysambu constituency. Thank you.
God is good. Agnes Jerry, nominated from Embakasi North.
God is good and all the time. Mheshimiwa Madhu Jambi, Dandora 3, kwa Embakasi North kwa Bazu. Thank you.
Bwana asifiwe.
Majina ni Francis Kimondo, representing the good people of Kwa Njenga in Embakasi South. Kaba mwena wa Ngai.
God is good all the time and that is nature. Kwa majina ni Mark Thigaroiye kutoka Hospital Ward, Hospital Ward is Mathare constituency. Kura mwitaga kwa ngoma no ni mandu makuma umuthi ona ni andu a Ngai, ni sawa? Kama mnataka kuturefer mnatuita watu kwa sababu tuko on the west side of Muthaiga Police Station, muwe mnatuita Muthaiga West, si ndio? Badala ya kutuita Mathare kwa ngoma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
God is good, tutasalimiana hivyo and all the time. Your Excellency, kwa majina yangu ni Jeremiah the Mendu Mofaya, MCA Kayole Central Ward. Asante Your Excellency kwa kutembelea sisi hapa. Hii ward inaitwa Kayole South. Mimi ward yangu ndio hii, tunapakana na hii, tumeshikana hapa. Kwa hivyo hii watu wako hapa wa Embakasi Central ni majirani yetu upande hii. Asante sana Your Excellency, na tuko na wewe nyuma na mbele. Asanteni sana.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa James Koria wa Karaja kutoka Matopeni Spring Ward, na hii ni Kayole South ndio imefunga pande hii, nami nimeshikilia pande ile ingine, mwisho tunapakana na Kasarani. Kwa hivyo mimi ndio niko mwisho wa Embakasi Central, na nafurahia tukiwa na mdosi wetu hapa Meja Donk anatupeleka hatua kwa hatua na tuko pamoja.
Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, and the whole congregation. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Mheshimiwa Joy Muthoni Mwangi, Special Elect from Embakasi Central. Mdosi wangu ndio huyu hapa. Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Cecilia Wairimu, na kama mnasikianga serikali ya Kenya Kwanza walisema watapatia kazi mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mjengo. Basi mimi ni mama kutoka Muthurwa Market, niliweza kunominatiwa na kuambia Deputy President. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa MCAs. Mheshimiwa Deputy Rais, sisi tunakushukuru kama MCAs wa Embakasi Central, na vile Mheshimiwa Mejja Donk, mbunge wetu ambaye tunapenda sana, ameniambia nikutajie mawili matatu. Sisi kama MCAs wa Embakasi Central tuko na shida ya barabara zetu ambazo sana sana zinashughulikiwa na KURA, na kwanza kabisa kutoka pale Komarock kuzunguka Kayole yote. Na Mheshimiwa Deputy Rais, wewe ni baba yetu na tunajua ukisema neno moja tu MCAs wamepona na watu wa Embakasi Central wamepona. Ya pili, Mheshimiwa Deputy Rais, tuko na shule zetu ambazo ni za county na tunaomba, sababu kuna maneno na mipangilio ya ICT hubs. Tunaomba Mheshimiwa Deputy Rais, wewe sababu ndiye baba wetu, baba ambaye anasimamia watoto wote Kenya mzima, sisi tunakuomba utupiganie tuweze kupata ICT hubs fully equipped from the national government, na unikumbuke uanze na Komarock sababu ni mimi nimekuwa kwanza kukuomba. Ya mwisho, Mheshimiwa Deputy Rais, we love you so much. We want to thank you sababu ya ile kazi uliongoza ya kupigana na pombe haramu. Watu wa Embakasi Central saa hii wanatembea usiku na mchana sababu Mejja Donk na ofisi yako Deputy Rais mumefanya kazi. Sasa mambo ya pombe hapa kwetu Embakasi Central, ukianza kule Komarock kumekuwa kuzuri. Mheshimiwa Deputy Rais, pokea shukrani zetu. Pia sitaki kusahau watu hapa, Mheshimiwa Deputy Rais, wananiitanga MCA wa Mama Lucy, lakini ward yangu inaitwa Komarock Ward. Na sababu wananiita hivyo Mheshimiwa Deputy Rais ni kuipigania sana, lakini kuna kitu moja tumekosa, na tunajua serikali kuu ukitupigania pale, sababu wewe ndio umeshikilia mashida zetu, wewe ndio unatulilia, wewe niwe tuliragira baba witu, wewe niwe tuoyaga baba witu twaragĩrĩrie Kenya. Tunakuomba Mheshimiwa Deputy Rais, Tunahitaji ile powerful machine kubwa sana ya MRI. Mbeleni tuliweka CT scan very powerful ya 28, 12800 slides. But right now we need that bigger MRI machine ile ina detect mpaka brain pale ndani, na ni very expensive, it is over 100 million, Mheshimiwa Deputy Rais. Lakini tunajua wewe sababu ni baba yetu. Ukiingia kwa hiyo Ministry ya Health, ukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto, wewe ukitulilia, najua tutapata hiyo machine. Ndio pia wakati mwingine tuache kuenda hizo hospitali ziko mbali na Mama Lucy Kibaki yenye iko pale Komarock, maana tunasumbuka. Si ni kweli wananchi? Na mnajua sisi hatuna nguvu ya kulipa ile pesa mingi inalipwa zile hospitali kubwa. Ama ni uongo wa mama? Ya mwisho, Mheshimiwa Deputy Rais, tumesikia kuna hii mpangilio inakuja ya kazi mtaani. Kumbuka, kumbuka, sababu najua wewe unakaanga vizuri na Mejja Donk. Na Mejja Donk ukimtuma huku anafanyanga kazi vizuri na akitutuma tunasikika. Tukumbuke sisi ward zetu zote za Embakasi Central tuweze kuingiza watoto wetu pale wapate kazi mtaani kwa njia kubwa na namba kubwa. Si hapo mpigie Deputy Rais makofi sababu atatufanyia hivyo. Ya mwisho nikimaliza, Mheshimiwa Deputy Rais, ward zetu tano za Komarock, I mean za Embakasi Central, hatuna kiwanja ama kitu inaitwa stadium. Na wanayudhi wetu wamekuwa wakitulilia. Leo asubuhi hawajatupatia amani. Wamekuwa wakisumbua mpaka mbunge wetu. Na mbunge wetu ni yule mmoja akikuambia kitu unasikianga na unafuatilia na unatufanyia. Leo nimekuomba mkikaa kikao na Mheshimiwa Mejja Donk, pia uguzaguze huyo gavana wetu wa Nairobi, kukaliwe chini kuonekane ni vipi sababu zile viwanja mbili zinaweza pata kiwanja, Mheshimiwa Deputy Rais. Moja iko pale Umama na ingine iko pale Embakasi Central kwetu, mahali panaitwa Calvary, bado iko Umama, bado iko Komarock Ward. Mheshimiwa Deputy Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu utushike mkono. Ya mwisho, sisi tunakuambia, si ya baba yetu, si mnajua tuna baba mwingine isipokuwa Rigathi Gachagua? Wapi makofi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua jamani? Andũ aitũ, ũyũ nĩwe tũrĩrĩragĩra andũ aitũ, githĩ tiguo? Ũyũ nĩwe tũkũnyita mbaru, no nĩwe tũgũikara nake. Tunakuomba tu Mungu akubariki, Mungu akupatie maisha marefu, na asante sana vile ulipika pale darasa. Hapo ndio nimezaliwa Muiga. Mama yangu na baba yangu waliniambia nikuambia asanti sababu ulifika huko wakapata nguvu vile walipoteza watoto wengi. Si mnajua hiyo maneno? Ikia mwisho, Mheshimiwa Deputy Rais. Gachagua kinyaga na hinya e. Gachagua kinyaga na hinya. Wewe raine wa mwathani ndũrĩ ndĩ ũgaconoka. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.